Jina naitwa Dr. Rashid Salum Mahmud, ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Kinyasini. Leo tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 majira ya saa 3:05 usiku tumepokea mwili wa marehemu Hamadi Othman Maalim ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 32. Ameletwa akiwa tayari ameshafariki, akiwa amepata majeraha mengi hasa hasa sehemu za kichwani, yakionyesha ishara kwamba alikatwa na vitu vya ncha kali. Kwa hiyo kilichosababisha kifo chake ni kupoteza damu nyingi. Pia tumempokea kijana Mohamed Ramadhani Musa ambaye inashukiwa kwamba alishikwa na kupoteza nyeti zake. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi tumegundua nyeti zake zipo, maumbile yake yako sawasawa, hakuna changamoto yoyote katika sehemu zake za siri. Mimi jambo la kwanza, tuondoe imani za kishirikina, tuondoe imani hizo. Mtu pindi anapopata tatizo, basi kuna sehemu ambazo zinatakiwa tuende, ambalo sehemu ya kwanza ni kwenda kwa wataalamu wa afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini jambo la pili, kama kuna tatizo lolote, basi sehemu husika zipo ambazo sehemu za kisheria, waende aende polisi kwa ajili ya kushtaki na sio kujichukulia sheria mikononi mwao.
Saidi Salum, shehe wa shehia ya Chwale. Jasimu mjumbe wangu vile vile pale nyumbani, nikamwambia nipeleke Madenjani. Nikaja mie mbio huku Madenjani. Nilipofika nikaona zogo tu la watu hapa, na nilipofika tokeo kweli lipo na mtu kashauliwa. Kusema ukweli, asalo mpiga mimi nilikuja pana watu wafika 200, lakini baadaye ile zogo likachawanyika. Wito wangu mimi kwa wanajamii wangu, wakipata tokeo kama hili watoe taarifa kunako husika, wasichukue tu hatua mikononi mwao, kwa sababu sio vizuri, itakuwa ni mtihani huu. Hata baadaye atachukuliwa aliyekuandia na aliyekuwa sie.
Kama haya, mimi mwenyewe nilipopata habari kwamba kuna matokeo sasa hivi wanaume wanatolewa tupu, kwa mimi nilikuwa mimi siamini, ila mpaka kufika siku hii leo ya asubuhi, mheshimiwa shehe wangu huyo akanipigia simu akaniambia, je, una matokeo gani unaoyasikia kwamba Chwale pana kitu gani kimetokeza? Nikamwambia mimi sina ripoti hata aina moja. Akanambia napata habari kwamba kuna mtu ametolewa ume. Nani? Mtoto wa Ali Hamadi Mchanjo. Sasa akanambia nenda kwenye matokeo ukahakikishe, je, ni kweli yametolewa maume yake huyo kijana? Basi mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani pao hapo, nikapiga hodi, yumo, nikasalimia naye, nikamwambia pole sana, yupo mama yake, yupo babake, yupo mke wake, wapo madada zake. Nikamwambia hebu baba, hebu nielezee, hebu matokeo gani jana yametokea? Asema mimi kutoka na jana saa 3 za usiku walikuja vijana wawili ninapouza chipsi hapa Madenjani, ni kwamba tayari wakauliza chipsi zipo? Nikamwambia zipo, tunatufungie basi za shilingi 1000. Haya, mmoja akasema ameweka baskeli pembezoni, alafu na wengine tayari anatoa chips zile, ikabidi moja kwa moja tayari baada ya kutoa chips zile akakabidhi shilingi 1000. Kukabidhi 1000, yule kijana akaniambia hapo hapo tayari kupokea tu na utaka mkono ushayayuka, nataka ume ushapotea. Haya, kwamba umepotea mpaka sasa hivi, je, uko vile vile? Akasema hali imerudi. Mmoja kuna shemeji yake mbunge akamwambia sema vizuri, hakikisha vizuri, uume umo kweli au hamna? Akasema hali imerudi. Magharibi nikasalia mbele huko, naingia hapo nyumbani, naambiwa kuna matokeo yametokezea hapa Madenjani. Kuna jamaa anapigwa. Ila tena nilipokuja hapa maiti tayari amesha fariki na watu hawapo tena. Hayo si mazuri. Likitokeza tokezo kama hilo, kijana kwanza asipigwe, mtu asipigwe, sheha yupo, wajumbe wake wapo, ni kwamba tayari wale ndio walengwa kwamba wakabidhiwe huyu mtu kwamba kuna mambo ameyafanya, basi vituo vya polisi viko. Sasa ila tunasikitika kwamba vijana kuweza kuchukua hatua kama hizo, na mimi nasema kwamba wanaochukua hatua ya kufanya hivi hawa pengine ni grupu, pengine la kihuni Ndio waweze kulifanya, kwa sababu watu wengi kuua mtu anaogopa, ila hawa wahuni hawa wao wanaona kama ni kitu masihara. Sasa mimi nasema kwamba vijana, hatua kama hiyo wanaochukua kuuaua, hiko si kitu kizuri, si kitu kile kinachopendeza, kinatusikitisha sana. Mimi kuambiwa ni mtoto wa Dr. Osmani, kwa kweli nimeona machozi yananitoka, nimesikitika sana. Hilo tokeo wanaolifanya kwa kweli si zuri. Mimi ushauri wangu nasema kwamba vijana wasichukue hatua kama hiyo.